Karibu sana katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Magic War, na hii ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 13 tulishia pale ambapo nilikuwa nikimlaumu mama yangu kwamba yeye ndio chanzo cha yale yote mpaka kupelekea kupotea kwa mdogo wangu Po, baadaye kuonekana kumthamini mtu asiyejali thamani hata kwa ndugu zake wenyewe, na kumuuliza ameona sasa kilichotaka kuwakuta siku ile ndani ya ile kambi alikokuwa ametekwa na mtoto wake mkubwa ambaye ni huyo Patrick, ambaye alikuwa amedhamiria kuua kwa sumu ndani ya chumba kimoja ndugu zake wote, baba, mama yake pamoja na ndugu zake wengine, ambako ndani ya chumba hicho dada yao Glory aliweza kupoteza maisha. Nini kilitokea na mama alisema nini? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu ya 14 ya simulizi Magic War msimu wa pili. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Amani Kigoi na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Kumbuka simulizi unaipata yote kabisa na kwa haraka zaidi na simulizi nyingine zote mpya ndani ya SmixApp, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ungana nami katika sehemu ya 14 ni kujuze mengi. Mama alikuwa hana cha kuongea zaidi, kuinamisha kichwa chake chini na kuendelea kulia huku akiwa anapiga magoti chini. Naomba unisamehe sana mwanangu. Sihitaji magoti yako wala machozi yako. Ninachohitaji kujua ni ukweli. Wewe ni mama yangu? Huku nikiwa nimemwinamia. Mimi ni mama yako kabisa. Lakini mwanangu, kuna mambo yalipita hapo katikati iliyonifanya nikuchukie. Wow. Jinsi gani ulivyokosa aibu mbele yangu na kuanza kuongea habari ambazo hazipo. Frank, hebu tuliza hasira zako na umsikilize mama yako. Hupaswi kumfanyia hivyo hata kama alikosea. Vero alizungumza baada ya kuja tulipokuwepo na ukuta tukizozana. Vero, haya ni masuala ya kifamilia na hayakuhusu. Nimesema hayakuhusu na sihitaji kuona hapa. Nilifoka huku nikienda kumsimamia usoni Vero. Vero akaona isiwe tabu, akaamua kurudi walikokuwa wenzake na kutuacha na mzozo wetu. Ni hadithi ndefu sana mwanangu, na chanzo kilikuwa ni baba yako. Mama aliongea kwa akinitazama usoni. Unaambiwa miaka kadhaa iliyopita, hata kabla sijazaliwa, mama na baba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini kisirisiri. Kwa sababu mama alikuwa ameshaolewa na mume wake ambaye ni Dr. Chunduna, na walikuwa wameshazaa watoto wanne ambao ndio Patrick, Kilala, James na Glory. Mapenzi yao kati ya baba na mama yalikuwa ni asiri sana, kwa sababu baba na Dr. Chunduna walikuwa wakifanya kazi kitengo kimoja. Kwa hiyo walihitajika wawe wasiri ili kusudi wasije kugundulika. Shida ikaja kutokea ni pale Dr. Chunduna alipokuja kuiba sampo ya damu za Bwana Daniel, yule mwanasayansi aliyefanikiwa kurudi akiwa hai kutoka sayari ya Guta na akiwa ana vimelea vya ugonjwa ambao haukujulikana awali ni ugonjwa gani. Na ndio hiyo kazi wakapewa madokta watatu, yani baba, Dr. Kigoe na Dr. Chundu. Na baada ya kufanya ule uchunguzi walikuja kubaini ya kwamba Daniel alikuwa ana vimelea vya uzombi, na yote hiyo ni baada ya kung'atwa na wale mavempa ya kule Guta. Haikuweza kufahamika kwa nini Dr. Chundu aliiba sampo ya ile damu na kwenda kuificha. Wakati hapo hapo walikuwa wameandika kitabu kilichokuwa kionesha kila hatua waliokuwa wameifikia. Waliweza kugundua hivyo virusi na madhara yake, na mwisho wa siku wakaweza kugundua kinga na matibabu yake. Sasa Dr. Chundu yeye akaiba kile kipande cha kitabu chenye kinga na matibabu ya ule ugonjwa, na ikumbuke kwamba yote hayo yalifanyika baada ya Daniel mwenyewe kufariki, na ndio wao wakabaki na hiyo sampo ya damu yake na kuendelea kuifanyia mchakato. Baadaye walipokuja kugundua kwamba sampo imeibiwa, kitengo kizima walikamatwa na hakuna aliyekubali kama amechukua. Wote watatu, kila mtu akisema hajui sampo ilipokuwa. Lakini baadaye baba alikuja kuupata ukweli ya kwamba Dr. Chundu aliiba ile sampo, na hiyo yote baada ya kupata ukweli wa kuwepo kitabu nyumbani kwake. Na baba aliupata ukweli kwa kumtumia mama bila ya mama mwenyewe kujua kama alikuwa akimchoma mumewe. Bila ajizi, baba akaamua kumchoma dokta mwenzake ili kusudi yeye na Dr. Kigoe wawe huru. Na kweli walipokwenda kufanya uchunguzi nyumbani kwa Dr. Chundu akafanikiwa kipata kile kitabu, na Dr. Chundu akawekwa kizuizini na serikali. Kasheshe ikawa ni kuitafuta ile sampo, kwa maana Dr. Chundu alitakiwa kuirudisha, lakini yeye kwa madai yake alikuwa akisema hajui ilipo na ameshaiteketeza. Kumbe bila kujua mwanawe wa kwanza wa kiume Patrick alikuwa bado kijana mdogo, aliweza kuificha ile sampo, yani alifanya kuhamisha na kwenda kuiweka alikokuwa na kujua yeye. Patrick alifanya hivyo kwa sababu alikuwa yupo kidato cha sita na alikuwa anatoweza kuja kuwa daktari baadaye.
Kwa hiyo aliona ule uchunguzi ulikuwa ukifanywa na baba yake kwenye maabara ya nyumbani ulikuwa ukimvutia sana. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, Dr. Chundu alikuwa akifanya uchunguzi wa ile sample mara nyingi na mwanae huyo akiwa kama anataka kumrithisha ujuzi wake. Dr. Chundu alimsisitiza mwanae aifiche hiyo sample na asije kuitoa hata siku moja, na hata kama atakufa basi Patrick aje amalizie ule uchunguzi. Na uchunguzi wao waliokuwa na utaka ni kwamba watengeneze watu aina ya mazombi halafu wao wanawatumia kwenye shughuli zao za kila siku. Walitaka kuanzisha kampuni yao ya kuzalisha wafanyakazi wasiohitaji mishahara. Posho yao kubwa ilikuwa ni chakula chenye asili ya damu fresh. Na walitaka kuondoa ile hali ya watu kuzikwa, kwa sababu walijua baadaye dunia inapoelekea ardhi itakuwa ndogo na sehemu ya kuzikia watu haitakuwa inapatikana. Sasa wao kwa akili zao zilivyokuwa kubwa waliona waje na huo mpango. Wangekuwa wananunua maiti zote na kuja kuwazalisha kuwa mazombi na kuwatumia kuwazalishia pesa. Na kama zombi akichoka na kufikia mwisho wa matumizi, basi wao waliandaa mfumo wa kuwafanya wawe wanatumika tena, yani kwa lugha ya Kizungu tunasema recycling. Wakichoka kutumika kama mazombi, basi wangerudisha kiwandani na kuwatengeneza kwa kubadili umbo na kuwa kama mbolea ambayo ingetumika viwandani. Hayo ndio yalikuwa mawazo ya watu wawili hawa, yani mtu na baba yake. Sasa kumbe Dr. Kigoe na baba wakawa wametengeneza sample nyingine inayolingana na ile ile ya Daniel na kemikali za kuua vile vimelea kwa asili na kuwapelekea serikali huo mpango, na serikali ikakubaliana nao. Sasa mama akawa anahitaji kumtoa mumewe na hakuwa na mtu mwingine yote zaidi ya baba. Na alipotaka kufanya hivyo hakuwa na njia nyingine zaidi ya kukubaliana na baba, maana baba alimueleza kama anahitaji kumsaidia kumtoa mumewe basi akubali kumzalia mtoto. Baba alifanya hivyo kwa sababu mkewe aliyemwoa kipindiko hakuwa na uwezo wa kuzaa na alikuwa akisumbuliwa na kansa ya mfuko wa uzazi, na kwa kuwa ilikuwa imefikia katika hatua mbaya, hata dawa za Dr. Kigoe ilishindwa kuitibu, na wakaamua kumtoa mfuko wa uzazi kuepusha kifo na kulinda uhai wake. Na ndio kisa cha baba kutaka kuzaa na mama. Lakini mama aliuliza itawezekana vipi kuzaa naye hali ya kuwa mumewe yupo? Je, akitoka kizuizini atamwambia nini? Lakini mama hakuwa na jinsi, ilimbidi amkubalie mzee kwa sababu ya kumtoa mumewe, kwa maana yeye kwake mumewe ndio kila kitu na hakuwa na uwezo wa kuwalea wale watoto peke yake. Na kipindiko chote mumewe mzee Chundu alipokuwa kizuizini, baba ndiye alikuwa akihudumia familia nzima, na hata wakina Patrick walikuwa wakisomeshwa na baba. Kweli mchakato ukafanywa na mchezo ukachezwa na Mungu si Asmani wala Abdara Juma. Mama akapata mimba, na hiyo mimba ndo ilikuwa ndo ujio wangu mimi. Huku akiwa na matumaini ya mumewe kutoka kizuizini kwa baba kumshawishi mwenzake Dr. Kigoe ili amtetee mwenzao. Kumbe serikali na yeye kupitia Dr. Kigoe na baba walikuwa wanahitaji kukamilisha uchunguzi wao kwa hiyo sample mpya na dawa zake ukamilike, alafu wamue Dr. Chundu kwa kumchoma sindano ya kumkausha na kufa taratibu. Huku mama akiwaza lake ya kwamba mimba atampatia mumewe, na ndo kisa akawa anafosi kwenda kizuizini baada ya kugundulika ana mimba ya mwezi mmoja, na alikuwa akienda kizuizini kwa ajili ya kushiriki tendo la mumewe ili kusudi hata akija kumwambia kwamba ana ujauzito iwe ni rahisi kwa Dr. Chundu kukubali. Wakati yeye anapanga hivyo, kumbe baba naye akawa anapanga kufanya mapinduzi kwa kumchukua jumla jumla mama na kuwa mke wake ili awarithi wale watoto wote. Na kibaya zaidi, jukumu la kumua Dr. Chundu alikabidhiwa yeye mwenyewe, na ndio maana Dr. Chundu alisafirishwa kwa siri hadi mjini Bukoba na kuwekwa kizuizini kwenye ile maabara ya baba. Alikuwa tayari ameshachoma sindano ya sumu iliyokuwa ikimnyong'onyesha taratibu, na maisha yake yote akawa mtu wa kukaa maabara mpaka siku ambayo Chundu alipokufa na kuweka kwenye ile draw ambayo sisi tuliikuta. Unaambiwa Dr. Chundu alikufa angali mimi nikiwa na miaka 2, yani alikuwa akiishi nyumba moja na mke wake bila hata mama kujua wala watoto wake kujua kama baba yao alikuwa akiishi kwenye ule mjengo wa kule Bukoba. Hiyo ndo serikali ama serikali bwana. Sasa wewe leta jeuli halafu tukuonyeshe maana ya serikali. Mwisho wa siku mama aliambiwa mumewe amefariki, lakini aliambiwa pindi mimba yangu ikiwa ina miezi 5. Na ndipo hapo chuki ilipoanza baina ya mama na mimi. Aliona kama kazi bure aliyoifanya, halafu mumewe mwisho wa siku amekuja kufa, lakini mama hakuweza kupewa nafasi ya kuiona maiti ya mumewe.
Na wakati huo wanamwambia mume wake amekufa, walikuwa wanamdanganya. Kiukweli mume wake alikuwa bado yupo hai, na ndo siku aliyokuwa akihamishwa kutoka jijini Dar es Salaam na kupelekwa Bukoba. Watu walitumia akili kubwa sana, ni zaidi hata ile akili ya kuzaliwa. Mama akawa anajua mumewe ameshakufa na ameshazikwa na serikali. Kwa kuwa alikuwa sio mzalendo, ilibidi serikali wamzike wenyewe bila ndugu kuhudhuria msiba wake. Kumbe ilikuwa danganya toto ama kiini macho kwa mama, ili kusudi maisha yatakapompiga arudi tu kwa mzee na maisha yaendelee. Kama ilivyopangwa ndivyo ilivyokuja kuwa. Mama ilimbidi akubali kuishi na baba, na muda huo mke wa baba alikuwa ameshafariki kama miezi kadhaa iliyopita, na ndio ikawa rahisi kwa wawili hao kuoana. Baba alianza kupewa vyeo serikalini, na ndipo alipoanza kuwa balozi wa nchi mbalimbali na kuja kuwa waziri wa mambo ya nje, na hadi alipokuja kustaafu na kwenda kuishi Bukoba. Mama akiwa anajua kwamba mumewe alishakufa, kumbe alikuwa bado yuko hai, na mwisho wa siku mume wake akaja kufa kweli, na chuki dhidi yangu ilizidi kuendelea. Ye mwenyewe alikuwa akiniita nuksi na aliniita kama ndiye niliyemharibia maisha yake, maana bila mimi yale mambo yasingetokea. Zilikuwa tu ni chuki zake, nadhani alishindwa wapi pa kupeleka zile hasira zake za kumpoteza mumewe, na alikuwa bado anajilaumu kutoa nafasi ya kuzaa na baba aliyekuwa sio tarajio lake. Sasa ukichanganya yote hayo, akaamua hasira zote kuzihamishia kwangu na kunichukia jumla jumla. Basi maisha yaliendelea hivyo, na baba inasemekana alichukua kile kitabu chote na kumkabidhi Dr. Kigoye na kusema ameachana na masuala ya ule uchunguzi. Lakini kwa siri alikuwa ameficha zile kemikali kwenye maabara yake. Yaani unaambiwa huu mchezo ulikuwa si wa kuaminiana. Muda mwingi walikuwa wakidanganyana na kufichana baadhi ya siri. Dr. Kigoye alichukua kile kitabu, lakini naye anakuja kusema kwamba nusu imepotea, tena sio ile nusu iliyowahi kupotea kipindi cha Dr. Chundu. Je, ukweli uko wapi? Ni kweli Dr. Kigoye atakuwa amepoteza kitabu ama ndio wanaendeleza ile kasumba yao ya kudanganyana? Na kama kweli kitabu kimepotea, nani atakuwa nacho? Maswali yalibakia baada ya kuipata hadithi nzima kuhusiana na chuki ya mama yake kwa mwanae Frank. Kumbe ni kweli alikuwa mwanawe kumzaa, lakini alikuwa akimchukia kutokana na mambo yaliyotokea mpaka kupatikana kwa mimba yake. Kumbe hata wale wakina Patrick walikuwa wamechangia mama tu, ila kwa baba alikuwa ni yeye na Dogo Po tu. Lakini kwa kuwa mzee Chunga alijitolea kuwalea, na yote hayo ilikuwa ni kutokana na kuwa yeye ndio aliyemchoma Dr. Chundu ile sindano ya sumu. Kwa hiyo akaona si vyema kama watoto wa Chundu akawatelekeza. Ili wale watoto wahudumie vizuri na serikali, ilimbidi awarithi na kuwabadili mpaka ubini na kuanza kutumia ubini wake. Aliwasomesha na kuwapatia kila kilichokuwa kinastahili mtoto apewe, lakini kumbe mama alikuwa akiwasambazia sumu chini chini watoto wake wote, na wakaanza kumchukia baba, na akijua yeye ndiye alisababisha kifo cha baba yao. Na ndio kisa kina James kumchukia baba na kunichukia mimi, kwa sababu mama alishawaambia mimi ndio kisa na chanzo cha matatizo hayo yote. Basi tangu hapo ndugu zangu wote waliamua na wao kunichukia, kasoro mdogo wangu Po ambaye kwa sasa inasemekana amekufa. Baada ya kusimuliwa hiyo habari, kwanza nilijikuta nikimtazama mama kisha nikamtazama baba, na baba akatikisa kichwa kuashiria alichokiongea mama ndio ukweli mtupu. Nilitulia huku nikiwa siamini kabisa kuwa ule mchezo jinsi ulivyochezwa. Ikanibidi tu nikae chini na kuanza kushangaa huku nikiendelea kulia. Sasa vilio vikawa viwili, kujua ukweli na kilio juu ya kufa kwa mdogo wangu Dogo Po. Na iliniuma zaidi baada ya sasa kujua ukweli ya kwamba mtu niliyechangia naye baba ni Po tu, lakini hao wengine tulikuwa tumechangia mama tu, na ndio maana ikawa rahisi kwao kunibagua na kunichukia. Naomba wasamehe na ndugu zako, lakini yote hayo ni kwa sababu yangu. Hakuna kulaumiwa zaidi yangu mimi. Basi inatosha mama, nilizungumza huku nikiwa nimekunja uso wangu. Yameshapita ya mwanangu, na kuomba ufanye kusahau. Baba naye alinihisi huku akija kunikumbatia. Mama taratibu kwa aibu alisimama na kuja kunikumbatia mimi na baba, lakini alikuwa kama mtu asiyejiamini, kwa maana hakutegemea kama ipo siku atakuja kunipenda na kuondoa tofauti zetu zilizopo. Ilibidi nikubaliane na ukweli na kumsamehe mama yangu. Niliwakumbatia wote wawili huku nikizidi kulia kwa uchungu kwa kumpoteza mdogo wangu kipenzi. Usijali baba, yote ni mpango ya Mungu. Tulikumbatiana kwa muda mrefu huku tukiwa wote tunalia, na ndipo wakaja wale ndugu zangu wengine ambao Walibaki wawili sasa, yaani dada Clara na mwenzake James, kwa maana Groli alikufa kwenye kile chumba cha sumu. Walifika tulipokuwa tumesimama na kupiga magoti mbele yetu. Baba na mdogo wangu Frank, naomba utusamehe sana kwa kile ambacho tulikuwa tunakifanya nyuma. Najua tulikuwa tukichukia na kunyanyapaa kama sio ndugu yetu, lakini ukweli ni kwamba uwe ni damu yetu na ndiye mtu mwenye uchungu na sisi. Tunaomba utusamehe sana baba. Licha ya kuwa ulitupa kila tunachokihitaji, lakini tulishindwa kukuheshimu kama baba yetu. Tulikuwa tukikupa heshima ili mradi tu. Tusamehe sana baba yetu. Clara aliongea huku akiwa analia. Msijali wanangu, baba alizungumza akiwa anakwenda kuwanyanyua na kuwakumbatia. Frank, James alitaka kuzungumza lakini nilimkatisha. Usijali, yameshaisha hayo, nilimjibu huku nikiwa nampiga piga begani na kumgeukia baba. Sasa iko kitabu kilichobakia kinapatikana wapi? Nilimuuliza baba. Bado sijajua sasa. Kama watoto wa Kigoyo wanasema kwamba baba yao hana, sijui kitakuwa kwa nani. Basi inabidi tukutane Kigoye mwenyewe ili kujua anataka kufanya kitu gani juu ya hili swala. Huku nikienda kusimama mbele ya Clara na kumfuta machozi. Katika dada zangu ninaowapenda, na wewe ulikuwa namba moja, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kuonesha ni jinsi gani nilivyokuwa nakupenda dada yangu. Hakika wewe kuanzia leo ndio utakayeziba pengo la Dogo Po. Niliongea huku nikimkabidhi bastora. Sijui jinsi ya kuitumia. Usijali, atakufundisha, nilimjibu huku nikimnyoshea kidole Vero aliyekuwa amebeba mtoto. Nilienda hadi kwa Vero na kumchukua Angel huku nikiwa na tabasamu na kucheza naye, na kila mmoja wetu sasa angalau tabasamu lilianza kurejea licha ya kuwa bado tulikuwa tuna uchungu mioyoni mwetu. Nilicheza na Angel kwa muda na kila mmoja sasa alianza kusogea nilipokuwa na kutaka kusikia chochote ama kusikia nini kinachofuata baada ya hapa. Kwanza napenda kutanguliza pole kwa wote kwa sababu tumewapoteza ndugu zetu tuliowapenda sana. Na kila mmoja kwa nafasi yake ataombea kwa Mungu ili wapumzike salama. Tukatulia na kumtazama Hussein aliyekuwa ananiangalia kwa umakini. Safari iliyopo hapa ni kutaka kwenda kumsaidia ndugu yetu Dr. Kigoe, maana yeye ni mpambanaji anayetaka kumaliza hili swala, na tunahitaji kuungana naye ili kusudi tuweze kumaliza hili janga kwa pamoja. Kwa umoja wetu ule ule na upendo wetu, basi na imani kwamba hata hii safari yetu itakuwa ni ya matumaini. Niliongea huku nikimtazama Hussein aliyekuwa akinitazama kwa kitabasamu. Nilimpa nafasi Hussein ya kuzungumza kwa niaba ya wenzake, na yeye akasogea mbele kisha akatusalimia na kuanza kuzungumza. Kwanza poleni, na pili ningependa kuwashukuru kwa uamuzi wenu wa kuungana na sisi ili kusudi kumaliza hili janga. Ningependa kusema ya kwamba mimi na wadogo zangu tutawapa ushirikiano wa dhati mpaka kufika katika mkoa wa Katavi ambako ndiko alikokuwepo baba yetu, akiendelea kufanya uchunguzi wa hii virusi. Asanteni sana. Kwa maana hiyo sasa safari ya kuelekea mkoani Katavi inaanzia hapa. Nilizungumza huku nikimkabidhi mtoto Vero na kila mmoja akaanza kukusanya kifaa chake na kuingia ndani ya gari. Tukirejea kwa kina Paul na Catherine, walifanikiwa kufika kwenye mji mdogo uliokuwa umechoka na tulivu sana. Walikuta maiti nyingi zimelazwa barabarani, na walipotazama kwa umakini waligundua ni mazombi waliouawa na watu waliokwisha kupita kwenye ule mji. Walitazama kila kona na kukutana na baadhi ya magari yakiwa yametelekezwa barabarani. Inabidi hapa tutafute gari itakayotutoa hapa na kutusogeza mbele zaidi. Paul alizungumza huku akiwa anampatia tena ule mfuko wa birika kaze. Nani ataendesha? Mimi hapa. Unaweza? Ndio, nilifundishwa na kaka. Huku akianza kudandia dandia baadhi ya magari yaliyokuwa yameachwa mlango wazi na ndani yake walionekana watu kuuawa. Wakati wakiendelea kutafuta gari lililokuwa zima, mara ghafla wakawa wanasikia makelele ya magari na pikipiki yakija walipo. Jifiche haraka, Paul alimwambia Kase aliyekuwa amesimama mbali na yeye. Haraka kila mmoja akaingia ndani ya gari iliyokuwa karibu yake na kutulia, na baada ya dakika 5 ilianza kuonekana magari na pikipiki nyingi zikiingia katika ule mji, huku wakiwa wanapiga kelele ile mbaya. Walisimamisha magari yao na pikipiki zao, kisha wakawa kama wanatafuta vitu kwenye yale magari. Sasa kibaya wakawa wanatafuta kuelekea kule aliko wamejificha akina Paul na mwenzake Catherine. Paul alivyoona hivyo akataka kutoka kwenye ile gari aliyokuwemo ili akamsaidia Catherine, lakini kabla hajatoka mara akasikia zombi akipiga kelele za kukoroma, na aliponyanyua sura yake kuchungulia akajikuta akijirudisha chini haraka sana, kwa maana zombi alikuwa amesimama usawa ule ule wa dirisha. Zombi akawa anahisi harufu ya damu ya binadamu na kuanza kutafuta. Ilikuwa bado kidogo tupo aonekane na yule zombi, lakini ikawa bahati yake. Kule jamaa akawa anazidi kumsogelea Kathy na kasi, na yeye akawa anatemeka akiwazia vipi kama wale watu watamkuta pale, lakini akajikuta akiwa jasiri na kutulia huku akiwa ameukumbatia ule mfuko wenye birika. Paul alitupia jicho usawa alipo Kathy na kugundua jamaa Wamebakisha gari moja ili wamfikie mwenzake. Akachoma bastola yake taratibu na kuitazama, lakini alipoona idadi ya wale jamaa alijikuta akishusha pumzi na kuwaza afanye nini. Huko nako zombi wakawa wanaongezeka idadi zaidi, na sasa wakizidi kuwa wengi wanaweza kumuona na ikawa ni balaa kwake. Sasa afanye nini? Na akisema kwamba alianzishe basi wale jamaa watamuua, kwa kuwa walikuwa wengi na walikuwa na silaha za kutosha. Mtoto wa kiume akatulia kisha akarudisha ile bastola yake kiunoni na kutazama pembeni. Aliweza kuona kitu kama mpira wa kuchezea watoto ukiwa ndani ya ile gari alilokuwa amejificha. Alichukua ule mpira akaurusha nje usawa walipokuwepo wale mazombi. Mazombi walipoona ule mpira umeangukia nje wakaanza kuufuata ule mpira bila kujua wapi ulipotokea. Sasa wakati wanaufuata ule mpira, si ndio wakaanza kelele za kusukumana. Ndipo walipowashtua jamaa waliokagua gari hadi gari. Jamaa mmoja akiwa anajiandaa kulichunguza gari alilokuwemo Catherine, mara ndipo aliposikia kelele za wale zombi na kujikuta akiachana na ile habari na kuandaa silaha yake. Wanaume wakaanza kuwashambulia wale mazombi, na kumbe hawa jamaa kazi yao ilikuwa ni kuwawinda mazombi na kuwaua. Lakini jinsi ya kuwawinda, walikuwa wakiwawinda kwa kucheza kamari ama kushindana, nani atakayeua zombi wengi kuliko wenzake wote. Basi jioni wanampa zawadi ya wasichana waliokuwa wamewateka na kuwafungia kwenye kambi yao. Na hata kwenye huo msafara wao walikuwa wanatembea na wasichana watano wazuri, huku akiwa wameweka kwenye magari ya wazi. Kila jamaa atakapompiga risasi zombi mmoja na kumua, basi anaenda kwenye ile gari na kumchapa busu mwanamke yote amtakaye. Na huo ndo ulikuwa utaratibu wao na desturi yao, basi tu ili mradi wajisikie raha, maana hakuna tena burudani kama zamani. Sasa wao ndio wakaamua wajiundie burudani yao. Walifanikiwa kuwamaliza wale mazombi na kurudi kwenye gari wakipiga kelele na kuwasukuma wale wasichana warembo waliokuwa nao. Baada ya kuona vile, haraka haraka Po akatoka na kwenda kumtazama Catherine. Vipi, hawajakujeruhi? Hapana, hawajaniona. Huku akiwa anasaidiwa kutoka kwenye ile gari. Wakati Po anamsaidia Catherine kutoka kwenye ile gari, mara funguo ya gari ikaanguka kutoka kwenye mkoba uliokuwa mbele ya gari ukiwa umening'inizwa kwenye usukani. Po akautazama ule ufunguo kisha akauchukua na kuanza kujaribisha kuuchomeka kwenye swichi ili aone kama gari litawaka. Kama Mungu vile alikuwa nao, gari ilikubali na ikaitika. Po kwanza hakuamini macho yake, alibaki kayatoa huku akimtazama Kathy kuashiria hakuamini kabisa kama gari ile ingeweza kuwaka. Alitazama mshale unaoonyesha mafuta akaona huko juu kuashiria kwamba mafuta yapo ya kutosha. Alianza kutoa vitu asivyohitaji ndani ya ile gari ili kusudi waichukue na waondoke zao. Walitoa maiti iliyokuwa imeoza mpaka imekaukiana na kutupa nje, kisha wakasafisha vizuri ile sehemu ya nyuma iliyokuwa imelala maiti na kuweka gari katika hali ya usafi. Ingia ndani ya gari tuondoke. Mbona umesimama nje? Po alimuuliza Kathy aliyekuwa amesimama akimshangaa anavyojiamini kupitiliza. Mbona jiamini sana wewe? Unaweza kuendesha gari kweli au unataka kujifunza leo? Nimeshakwambia niamini ili nikupeleke kwa wazazi wako. Sasa kama utakuwa hivyo sidhani kama tutafika. Po aliongea huku akiwa anakanyakanyaga lesi na kuifanya gari ipige kelele. Mimi siwezi kwenda na wewe. Acha ujinga kasi. Sasa unaposema kwamba huwezi kwenda na mimi utabaki hapa mpaka lini? Si muona jamaa walivyokuwa wana roho mbaya? Wakirudi na ukuta peke yako hapo atakuwa. Ingia twende bwana. Hapana, siwezi. Kathy akakataa kabisa huku akiwa anarudi nyuma na mfuko wa birika. Nipe milo birika. Catherine hakutaka tabu na mtu, akampatia ile birika Po na kurudi nyuma ili ampishe Po apite na gari yake. Kumbe bwana, zile kelele za gari ziliwashtua huko mazombi wengine waliokuwa karibu na lile eneo. Sasa ndio wakaanza kuja mbio mbio wakijua tu kuna watu eneo lile. Kweli Po aliondoa gari na kumwacha Catherine akiwa amesimama pale pale. Gari ikaanza kwenda ovyo ovyo, yani ikiwa haitulii njiani na kumfanya Kathy azidi kupata mashaka na Po. Lakini baada ya kufika umbali fulani gari ikakaa sawa na ghafla ikasimama. Kumbe Po aliweza kuona wale mazombi waliokuwa wanamkimbilia Kathy. Shenzi. Po aliongea akichomoka ndani ya gari na kuchoma bastola yake kwa sababu hakuwa na jinsi ya kuendelea kuzilinda risasi. Aliona bora kuzitumia kwa ajili ya kuokoa maisha ya Kathy kuliko kuzilinda bila kujua huko mbele nini kitakachotokea. Alikoki na kuanza kuwatandika risasi za vichwa baadhi ya mazombi waliokuwa wanataka kumsogelea Kathy. Alifanikiwa kuwatandika baadhi na kufanikiwa kumfikia Kathy. Po hakutaka tena kungoja, alimkamata mkono na kuanza kumvuta. Hiyo ikawa atake asitake lazima tuondoke. Niwe najua kuendesha gari ama sijui, lazima upande na lazima tuondoke ili eneo. Kathy mwenyewe ilibidi tu akubaliane na mwenzake, kwa maana lile kundi la mazombi waliokuwa wakimfukuzia kwa nyuma alafu aseme abaki, wanaweza wakamla na asibaki hata mifupa.
Wakakimbia hadi ndani ya gari na kuingia haraka sana, kisha Po akanyuka gia, na kwa kuwa ilikuwa ni gari automatiki basi kwake ikawa sio shida. Ikawa ni mwendo kuongoza usukani na kukanyaga mafuta tu. Funga mkanda, alimtatarisha Kase huku naye akijaribu kufunga wa kwake na mkono mmoja ukiwa unaendesha usukani. Kase alifunga mkanda na kumtazama Po aliyekuwa akihangaika na usukani huku akiwa mtu anayejiamini na kujiona anajua mpaka basi. Yaani unaambiwa kilichokuwa kinamsaidia huyu dogo ni ile kujiamini kwake. Alikuwa akijiamini mpaka anapitiliza, wazungu wanakuambia overconfidence. Hakuna tena kulemba kama watoto wa mjini wanavyokuambia. Gari ilikubali lami, na kadri alivyozidi kuendesha ndivyo alivyokuwa anazidi kuwa mjuaji na kuweza zaidi. Ukizingatia barabara ilikuwa nyeupe, haina magari kutokana na watu hawakuwepo, na kama akikuta gari liko njiani basi ujue limepata ajali ama limetelekezwa na watu baada ya kuzidiwa na mazombi. Huko njiani dogo hakutaka masuala ya kukwepa sijui zombi alikuwa anakatisha njiani, yeye alichokuwa anakijua ni kuwapitia tu na kuwarusha huko pembeni. Gari yao kwa mbele ilikuwa imechafuka wale mazombi waliokuwa wanawagonga gonga. Sasa gari yenyewe ilikuwa ina rangi nyeupe. Sasa changanya na zile damu sambamba na ule uozo wa mazombi, gari ndo ilionekana imepiga kazi ya maana ama imesafiri umbali mrefu na kukutana na zoruba kibao njiani. Msafara wetu sisi ulikuwa ukiendelea na ilikuwa ni siku inayofuata tukiwa tunamaliza Shinyanga na kuianza Tabora. Ardhi ya Wanyamwezi wenyewe wanaojiita Marekani weusi wanaoishi Tanzania kwa kupoteza pasipoti zao. Ulikuwa ni mji wa Igunga, mji ambao ulipata sana umaarufu kutokana na mwanadada ambaye ni mwanamuziki na pia ni bongo movie. Lakini nasikia sasa hivi ameongeza fani nyingine, eti ni mamalishe. Tuachane na hayo, maana nilivyosema hivyo mnakuwa mshajua ni nani. Sio lazima kumtaja jina bwana hapa. Watu walikuwa wamechoshwa sana na ile safari ndefu ya siku takriban mbili. Tulisimamisha msafara wetu na kushuka huku tukianza kutafuta vyakula na kuangalia utaratibu wa kujaza mafuta kwenye magari yetu. Kila mtu alikwenda kwenye njia yake ili mradi tupate tulivyokuwa tunavitafuta na kisha tuweze kuendelea na safari yetu. Nikiwa na Vero sambamba na dada yangu Kirara pamoja na Angel, sie tulikuwa tukitafuta sheri ya mafuta ili kusudi tuweze kupata mafuta ya kujaza kwenye magari yetu. Tulizunguka mji mzima na kufanikiwa kupata eneo lilokuwa na sheri. Taratibu tukasogea huku tukiwa tunatembea kwa miguu na kupiga stori za hapa na pale. Tulifanikiwa kusogea hadi kwenye ile sheri na kusimama mbele yake huku tukiwa tunashangaa kwa jinsi ilivyokuwa imechakaa. Unaweza ukasema ilijengwa miaka 100 iliyopita. Kumbe ni jinsi tu watu walivyokuwa wametelekeza yale mazingira na ndivyo yalivyozidi kuwa machakavu. Basi niseme inatosha kwa leo, tuishie hapo, ila usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 15 na ndiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya msimu huu wa pili. Na kama simulizi itaendelea msimu wa tatu, basi nitakujuza huko huko ndani ya sehemu ya 15. Kumbuka siku zote mwisho wa simulizi basi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Endelea kuwa nasi ndani ya SmixApp, lakini pia YouTube channel ya Simulizi Mix. Basi utaendelea kuzijua simulizi kibao mpya zinazokuja baada ya zinazoendelea kuwa zimefika tamati. Mimi Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15 na ya mwisho ya msimu wa pili, Magic War, yani vita ya kichawi.